David Kafulila.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao chetu. Kwanza kabisa nashukuru kwa utafiti huu, lakini jambo la pili nirudie kusisitiza kwamba hatuwezi kufikia uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kama tutaendelea kubaki nyuma kwenye swala la lishe, kwa sababu moja ya msingi mkubwa wa kufika kwenye uchumi huo ni kujenga human capital ambayo ina uwezo wa kucompete duniani. Lakini wataalamu wanasema kwamba hauwezi ukaupinga utafiti kama hujafanya utafiti mwingine. Lakini wataalamu hao hao wanasema kwamba una uwezo wa kuupinga utafiti kwa kufanya comparison analysis, kwamba inawezekana ukawa hujafanya utafiti lakini comparison ikaonyesha kwamba kunaweza kukawa na doubt katika utafiti ambao umefanyika. Kwa nini? Nimesoma ripoti ya Poverty and Human Development ya mwaka 2014. Inaonyesha kwamba kama Tanzania ingekuwa kila mkoa ni nchi, mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam ingekuwa tayari imequalify kuwa middle income country. Yaani kwamba kufikia mwaka 2014, na hii ni ripoti ni utafiti ulifanywa na Repoa wakishirikiana wakiwa funded na UNDP, unaonyesha kwamba mikoa mitatu ya Tanzania tangu mwaka 2014 imeshaingia kiwango cha kuwa middle income country 2014. Sasa ukiniambia kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa duni katika malnutrition, naona kama ni takwimu ambazo zinaweza zikagongana. Kuna uhusiano mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilinde.
Mimi nakulinda wewe, jenga hoja yako jamani.
Sio kwamba namtetea Makonda au vinginevyo, isipokuwa tunajaribu kuzungumza kwamba kuna mgongano wa facts katika mambo haya, kwamba middle income country, nchi ikiwa au eneo likiwa na middle class kubwa, mkiwa na watu wengi ambao ni middle class, kuna uwezekano mdogo sana wa kuwa na wadumavu, watoto ambao ni wadumavu. Na kwa mantiki hiyo, ripoti kuonyesha kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ina udumavu mwaka huu, lakini mwaka 2014 Dar es Salaam ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ni middle income, kama ingekuwa nchi ingekuwa ni middle income country. Inaonyesha kwamba inabidi kwa kweli wataalamu wetu, kama utapata sessions zingine baadaye, kuna haja ya kuassess methodology ya kufikia haya matokeo, kwa sababu ninaona kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye haya matokeo. Mkoa kama wa Tabora kwa mfano unakosekanaje kwenye mikoa iliyoko juu kwa jinsi ninavyoijua? Mikoa ya nyanda za juu kusini ina chakula cha kutosha, na kama hoja ni kulinganisha aina ya lishe, ufahamu wa watu wa Singida au Tabora unawezaje kupita watu wa mikoa ya nyanda za juu kusini kama kwa unasenza chakula? Kwa kuna issues ambazo kwa kweli inabidi methodology ya hivi vitu iwe wazi vizuri, tuiangalie vizuri, kwa sababu na mashaka ya kwamba kama methodology haijafanyika sawa sawa, hatutaweza kupata matokeo ambayo ni sawa sawa. Asante mwenyekiti.